Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu. Tupo katika mwendelezo wa kuendelea na darasa zetu, na hapa nataka nizungumzie kinga. Kinga ya mji. Wewe ndugu yangu mtabibu, unataka kinga katika mji wako. Yaani unafanya dua lakini watu wanakuchezea, kulaliki hapo. Wanataka kukuondoa katika huo mji, itikisa wewe unawasaidia waja wa Mwenyezi Mungu. Sasa unataka wakuogope watu wao, wakuheshimu, tumia dua hii. Na kama kuna mtu anataka kinga ya mwili wake pia aogopeke, atumie dua hii. Hata kama wachawi walikuwa wangapi, watakuogopa kwelikweli. Lakini isiye hivyo tu, hii dua hata kama una wagonjwa wengi mbele, ukasoma dua hii, hakika mara nyingi kwa idadi ya kuanzia mara 100, 200, 300, basi mashetani wataungua katika mwili huo. Uchawi utaungua katika mwili wa mwanadamu huyo. Kama ni jini atapiga kelele na mwenyewe ataondoka, atahaga katika mwili huo. Sasa wewe mwenye kutaka kupata kinga, katafute toto la mdizi lile toto lile la mdizi lile, lichukue lile toto, isomee dua hiyo, alafu nenda kafukie katika mji wako. Yaani wallahi kama atakuja mtu hapo akakufanyia ubaya hapo, au watu wakakufanyia ubaya, shekhi, wataangamia, wataangamia kabisa. Kama unataka kinga wewe mwenyewe ujifanyie kinga, katafute kichinjo chochote unachokiona hiki una uwezo nacho, tafuta na buhuri zako kama ni bani dhuhura, kaa chini soma, watakuogopa kuliko watakuita mchawi shekhe. Kama ni wagonjwa wako wanakuja pale unataka kuwatibabia kupitia dua hii, insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na wagonjwa hao watapona kabisa na maradhi ya kishetani. Yaani una uwezo wa kumwadhibu shetani vile utakavyo kwa kutumia dua hii biidhnillahi taala. Basi mwenye kutaka kutumia dua hii, basi Mwenyezi Mungu atampa wepesi, atampa kinga, atamnusuru kwa mabalaa na mabalaa na mabalaa. Dua gani hiyo? Dua yenyewe ni hii hapa. Unasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ilayhi laqad aqsamtu bismika da'iyan bisiri hurufa fi kitabika al-unzirati ya Allah. Karibul qawiyya mujibu liman da'a kayhiji bayhiji kakahiji bima hawata ya Allah. Azizu mu'izu majidu kada'azaini bi khidamati imlaki la amri tasra'ati ya Allah. Bismi ilahi la arish fala qulu ya ghadha huwa li ta'ati al-isma'i al-azim ta'azmati ya Allah. Shahuji shahiji khatashia kad kalamin bismi shamuhi ya azim tashmakhati ya Allah. Bikahata hata hunihi bihuhi basharishi bitushi bituyaushi ta'ush ta'azmati ya Allah. Bi'izati fa'alil kaywa kahiri kahatu jamia maridina mana'atati ya Allah. Bitwashaliyuni twashalani bisirihi bishamigini huwa kahari bikahari mana'asati ya Allah. Bitwashashakuni ya ilahi bibatuashi bi'izati aghla ghayahuni ta'azmati ya Allah. Bi'izna ghanahuni lahumul quwa ula bistwati baruhu bijini wal insu sukhirati ya Allah. Wa ya jaharamishi jaharamishi bijahihi wa ya saghara maghmushi bil jinni wal insu uhrikati ya Allah. Bisabarahuma ghuni biizna ghalujati wa ya ahla quhi mataqaluhi tasmayati ya Allah. Wa ya tatatuhi talastatuhi bisirihi wa ya hadara yushi qayushi kadalati ya Allah. Wa ya samsamaila biizati nadarashi tawakalu biharki ma'aridina manasati ya Allah. Ukifika hapa soma mara 7. Siri yake hapa soma mara 7. Huyu Samsamaila kazi yake ni kuwachoma watu wale wanaokufanyia ujinga wale. Anawachoma moto, wanakuwa wanaungua hao majini katika vichwa. Ndio maana unaona watu wanapiga kelele kwenye dua ikisomewa dua hii pale, usoma mara 7. Wa ya Samsamaila bi izzatina adarashi tawakkalu bihaqi ma'aridina man aswati ya Allah bikaharika ya kaharu fakaru muanidi bismika ya jabbaru faljinni wal insu uhrikati ya Allah bibatashika ya dhalbatish fabatish bima aswa ijabata al isma'il azim tahadmati ya Allah. Wa ya rab ya la wa ya rab ya ma la yataku iskamuhu salatuka hiraqa usiyati idha asa ya Allah bijibilila dhilbati shadid wa kahiri bistwati Mikailu fil ardi zulzilati ya Allah binafaqati Israfila fi yawm nafaqati bibaqati Israil faljin wal insu kirati ya Allah bitaurati Musa bila najili kulli habili injili Isa bizaburu wa mahawata ya Allah. Ukisoma dua hii mara 100, hata kama kuna mtu anapita njia akiwa na shetani mbaya, atakuja pale, atakuja kusalenda pale, atakuambia mwalimu, mimi naondoka. Si dua lake, akawa anapita lakini ana shetani mbaya. Kwa maana ukisoma dua hii pale, malaika wa Mungu kina Sayyidina Jibrilu, kina nani Mikailu, kina nani, kina nani, wote wanakopo pale. Samsamainu ndo anakopo, ni yeye ndo bosi wa hiyo dua, anakuwa waziri wake huyo. Basi yeye kazi yake kuwatia watu ghadhabu.
Kama kuna uchawi mahala popote hapo utaunguzwa. Hii ndiyo dua. Na kama ni kinga basi hii ndio kinga. Kinga ziko nyingi, alalbadri, mambo mengi hapo ambayo tumeelezea. Lakini miongoni mwa ukitaka kupita njia hii unapita njia hii, unapita njia hii, unapita njia. Maana elimu ni bahari. Kwa hiyo ndugu zangu, tusamehane sana, tunazungumza kwa ukali na wengine wanafikia kusema una Sheikh Sharifu bwana unasema vitu vizito vizito kwa nini? Tunasema watu wapate. Watu wapate. Tunapotoa na Mungu anatuzidishia biidhnillah. Endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili tuendelee kupata madarasa kila kesho biidhnillahi taala. Wa hadha salam wala afwa wa minkum.